Wasikilizaji wa simulizi ndani ya Bajuni Talents FM, siku ikiwa ni ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi ni wa 12 mwaka na 2023. Mie ni wako Bajuni Talents. Leo ningependa kugusia stori moja yenye utamu fulani hivi kutoka kule United States of America almaarufu USA. Ushawahi msikia kijana akiitwa Sheldon au kipenda mwite Young Sheldon? Sasa kama ulikuwa hujui, leo nitakujuza kuhusu huyu kijana. Jina lake kamili anaitwa Lane Armitage. Alizaliwa mnamo wa tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2008. Kwa sasa ana umri wa miaka 15 huko jijini Georgia. Babake kwa jina akiitwa Ian Morton pia ni mwigizaji maarufu na alizaliwa jijini Falkirk kule nchini Scotland. Ila pia na babu yake kwa jina akiitwa Richard Armitage. Hawa ndio wako karibu sana na mjukuu wake Lane Armitage. Alianza kuigiza akiwa na umri wa miaka 3 kupitia kwa maonyesho ya jukwani. Halafu akaja akapewa series kwa jina kiitwa Lane Lovers, ndio ilianza kumfanya aanze kufuatiliwa katika YouTube zake na video zake, mashabiki walianza kumfuatilia kwa kasi. Ila mwaka 2015 hapo akiwa na umri wa miaka 8, baada ya kupewa dili la kucheza kama mhusika mkuu wa series ya Young Sheldon. Kwa hakika aliuvalia uhusika huu kikweli kweli. Kama hujawahi kuiangalia series hii basi umepitwa. Yaani mimi ananikosha na maswali yake ya kuumiza principal vichwa kwa maswali yasiyo na majibu. Na basi kama anapatikana wa kuyajibu maswali haya ni wanasayansi wa enzi hizo kina Isaac Newton, John Bere na Abraham Lincoln. Series hii ilimpea mwigizaji bora wa mwaka ambao ni Tony Awards 2015. Lane Armitage baada ya tuzo hiyo hakupoa. Alikuja na series ya Law and Order mwaka 2017, akaonekaniwa tena kwenye series nyingine ya Impractical Jokers mwaka 2017 2018, akarudi kumalizia the last episode ambao ni Young Sheldon ambayo ikiitwa The Big Bang Theory. Kwa sasa Young Sheldon anakadiriwa kuwa na mkwanja wa dola milioni 6, takriban milioni 600 pesa taslim za Kikenya. Kule Tanzania ni bilioni 921 na laki sita. Mkwanja mkubwa sana huu. Ni kijana wa umri miaka 15, bado anaendelea kuigiza na mkwanja unamwingilia. Kiukweli talanta zinalipa, ila sio huku kwetu Afrika. Wazazi wetu wanatushinikiza tusome hesabu wakati vichwa haviwezi hesabu, lakini ni tofauti na kule magharibi. Basi talent yako ikiwa ni kucheza mpira miguu, wana focus na talent yako. Ungana nami katika simulizi nyingine. Asanteni sana, yazidi kutegea. Like, subscribe, comment and share. Asanteni sana.